Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Hayo yameshughulikiwa na wasimamizi wa uchaguzi, yani namna walivyoyaamulia mapingamizi hayo kuhusu wagombea wetu. Na kwa kuyatafakari hayo, tumeona ni wazi kwamba namna mapingamizi yalivyowekwa na namna yalivyoshughulikiwa, mchakato mzima umekiuka utaratibu. Wasimamizi wetu sijui kwa sababu ya ugeni wao wameshindwa kabisa kutafsiri sheria na kanuni za uchaguzi. Wengi wa wagombea wetu wamewekewa pingamizi kwa kigezo cha kwamba ni watumishi wa umma. Wasimamizi katika maamuzi yao wengi wanasema kwamba wameshindwa kuonyesha barua ya kuomba likizo bila ya malipo. Yaani msimamizi anasema kwamba mgombea wetu amekosa sifa kwa sababu ameshindwa kuambatanisha barua ya kuomba likizo bila ya malipo, jambo ambalo sio sheria inavyotaka. Ukisoma kanuni ya 133 kanuni ndogo ya 6 aya ya A inaeleza kwamba kwa watumishi wa umma ambao hawajatajwa katika kanuni ndogo ya 4 ambayo inataja viongozi na wenye wadhifa nyeti za utumishi, wale ambao hawana wakada za chini, wanapotaka kuingia kwenye shughuli za siasa wanahitaji kutoa taarifa kwa mwajiri, kwa katibu mkuu au kwa mkuu wa taasisi husika. Na wagombea wetu wengi au wote tuseme wametoa taarifa hizo na wasimamizi wamepewa hizo taarifa wakati wa utetezi. Sasa kwa mfano nitakuonyesha, tuna mgombea hapa anaitwa Mzee Saleh Abdalla. Huyu tangu tarehe 20 mwezi wa 7 alimwandikia barua mwajiri wake ambaye ni Wizara ya Afya ya kumuomba ruhusa kutoa taarifa, actually sio ruhusa, kutoa taarifa ya kuingia kwenye shughuli za siasa. Na mwajiri Wizara ya Afya amemjibu kumpa ruhusa hiyo katika ngazi ya ubunge. Una kwa mfano una barua nyingine hapa ya nazo nyingi tu, mifano tunayo na wengine wameenda kufaili rufaa zao hapo, tutawaonyesha baadaye. Lakini sasa msimamizi anasema kwamba huyu haruhusiwi kufanya siasa kwa sababu hajapewa ruhusa ya kufanya siasa au hajaomba likizo bila malipo. Kanuni hazisemi hivyo. Kanuni zinasema unapokuwa na nia ya kuingia kwenye michakato ya siasa unatoa taarifa kwa mwajiri, na pale ambapo umechaguliwa sasa hicho unachokigombea kama ni uwakilishi au ubunge, aya ya B ya kanuni ile.